Karibu katika channel ya FYIP Marketing, na kwenye video leo nakuja kuonyesha jinsi ya kutengeneza site. Nadhani before nishatengeneza content nikakwambia kwamba atakuelekeza episode ya pili na ndio hii yenyewe. Hakikisha kwamba umesubscribe kwenye YouTube channel yetu hii kwa ajili ya kujifunza kupata tips mbalimbali. Kama unavyoona ni site yangu hapo, nimeweka link zangu, kuna logo na mambo mengine kadha wa kadha ambayo yanahitajika kuwa kwenye site. Hapo kuna sehemu ya kufollow au mtu anaweka email yake pale nitakapokuwa naweka nyimbo mpya unakuwa unapata information kupitia email yake hiyo, kama ambavyo unaona hapo. Na nimeweka nyimbo nyingi na tuende kuona jinsi ya kutengeneza. Utatakiwa uingie kwenye browser yako, unaweza tafuta blogger.com na itakufungulia kurasa kama ndio mara yako ya kwanza, itakwambia create si nini au sign in, lakini kama tayari mimi nitabonyeza kwenye vidoti vitatu, naweza nitabonyeza pale chini, nitabonyeza hapa kwenye kutengeneza new blog, itaniletea ukurasa kama huu. Hapa unaandika title ya website yako. Mimi naandika Mziki Vibes. Hii hapa unaandika, kumbuka hilo ndio jina la site yako. Kwa hiyo unaandika jina ambalo linaendana na site yako kama unavyoona hilo hapa. Kwa ukishaandika hilo jina, hakikisha kwamba unabonyeza next. Mimi kwangu nimeweka kwa lugha ya Kifaransa, lakini hapa kwa Kiingereza kuja next. And then hii ndio sehemu husika na sehemu kubwa, kwa sababu hapa ndio sehemu ambayo unatakiwa uweke address ya website yako, mfano ya djmwanga.com au www.djmwanga.com. Hii inatambulisha site yako. Hata hapa pia unatakiwa uweke ile kupitia ile jina lako, unaanza na Mziki Vibes. Tuone kama hiyo link ipo wazi, na watuambie kwamba haipo, haipatikani, imeshatumiwa. Kama unavyoona, ukiona ujumbe mwekundu ujue kwamba hiyo link huwezi kutumia. Sasa hapa inabidi tuongeze kitu ili ikawe tofauti na nyingine. Hapa tunaongeza tu neno TZ au TZ. Tunaongeza neno TZ hapa, tuangalie. Okay, ukiona hivyo ujue kwamba hiyo website unaweza kuitumia na hiyo inapatikana. Kwa hiyo utabonyeza hapo chini, utasubiri hapo, utaona ujumbe hapo chini kwamba inafanya kazi. Kwa hiyo utasubiri hapo mpaka iweze kumaliza kile inachofanya. Inaweza itakwambia ime create blog, blog created. Na hii sehemu ya pili tunakwenda kuonyesha jinsi ya kuchukua template au muonekano wa blog. Utaingia Google, utatafuta blogger au nani blogger template, au nitakuwekea link kwenye description. Kibonyeza itakuleta hapa, na hapo utakwenda kuchagua muonekano wa website yako ambao unatakiwa uwe unapost nyimbo. Kumbuka ni episode ya pili na episode ya kwanza nishafundisha. Naona hii ndio bora, na nitakuwekea link yake kama utahitaji. Utakwenda kuona hii hapa. Naona muonekano wake ni mzuri. Utakwenda kuonyesha jinsi ya kudownload, ila kwanza tuweze kuiona kwanza muonekano wake inaonekanaje. Utabonyeza hapa live review kwa ajili ya kuona muonekano wake moja kwa moja. Ngoja ifunguke. Hiyo inafunguka. Hapa utakwenda kuonyesha muonekano wake ikiwa kwenye muonekano wa kawaida, ikiwa kwenye dark mode kama hivyo, na ikiwa kwenye advertisement na simple nini, mambo mengi. So na sisi tunarudi tena, alafu tunabonyeza hapa download kwa ajili ya kudownload, kwenda kwenye store kwenye ile website yetu. Tunabonyeza download ya, na hapo utakuwa umeweza kudownload hiyo page. Na tukishamaliza kuidownload, utakwenda kwenye app ya Google Files na utatakiwa kutafuta sehemu ya download. Utafuta hii file ambayo tulidownload, utaiclick and then utai unzip, maana yake imekuja kama zip file. Sisi tunaitaka tupate file husika. Kwa hiyo utabonyeza hapo, and then utabonyeza hapo chini tena, upande wa chini, na hapo utakuwa umemaliza. Kinachotakiwa tena ni turudi kwenye blog yetu au kwenye page yetu ya blog, pale ambapo una manage blog yako, ndo hapa. Tatafuta sehemu ya theme, hii hapa sehemu ya kubadilisha template, hiyo hapo ina alama hiyo, kwa utaibonyeza. Utabonyeza hapa kwenye hichi kidoti cha chini hapa hapa, hiyo hapo, hicho kialama utakibonyeza, hizo utabonyeza hiyo option ya pili, hiyo restart, si inaitwa restart. Okay.
Hii hapo kwanza utabonyeza import from your computer hapo, utabonyeza hapo kwa ajili ya kuimport file ambayo itaweza kuweka muonekano wetu ile ambayo tulidownload kupitia ile site. Hakikisha unachagua file ambayo limeishia na neno .xml kwenye ile file ambayo ulidownload. Ukishaibonyeza tu itakuwa inajiweka hapo moja kwa moja, inasema utakuwa unasubiri hapo uweze kumaliza mpaka hapo itakubali kwamba imeshaweka template kwenye website yetu. Kwa hiyo website yetu tayari na muonekano mzuri kama ule wa site yangu ambao nilikuonyesha before. Kwa kinachotakiwa mpaka hapo ni kwamba unaweka content na unaweka mambo mengi zaidi. Video ijayo nitakuelekeza jinsi ya kupost nyimbo au kupata platform ambayo unaweza kuweka nyimbo kwa upload nyimbo na ukapata direct download link. Tukutane episode ijayo.